Wanapeana. Mlevi naye akiona kirabu, hata kama ni mgeni, lakini atapata marafiki siku hiyo. Na watu wa Mtume Muhammad huwa hawakaribishwi kwenda kumjua Allah na Mtume Muhammad. Ukishaona pale msikitini haina haja ukapiga hodi mpaka imamu awepo ndo uingie msikitini. Wa anna almasajida, wewe unaingia tu. Mimi na ndugu yangu tumeimba kasida inaitwa Udugu ni Jambo Hazina. Maqam ni ajami, watunzi ni mimi Sharif Saleh Al-Badawi, kitoto kidogodogo, mjinga mjinga mmoja nisiyekuwa na lolote wala chochote.
Sheikh, kitoto wakati unashughulisha watu. Jamani, huyu mtoto kweli? Watu watulie, unawashughulisha sema mtoto.
Inshallah. DJ, twende. Subiri kidogo. Sasa wale wenu msimtunze, nitaomba dua mkose hela zote.
Udugu ni jambo hazina kwa moyo wenye karama, kutenda yaliyo mema ni busara na heshima. Zamani kuombana, mkikhtalifiana, samahani kuombana, ni jambo jema sana, kasema wetu heshima, ni jambo jema sana, kasema wetu heshima. Udugu ni jambo hazina kwa moyo wenye karama, kutenda yaliyo mema ni busara na heshima. Shida kusaidiana, mazuri kupeana, shida kusaidiana, mazuri kupeana, kuna kheri kubwa sana na mazuri ya maana, kuna kheri kubwa sana na mazuri ya maana. Ni jambo hazina kwa moyo wenye karama, kutenda yaliyo mema
Ulivyokuwa mfupi sasa.
Heshima. Unajua mikono namna hii. Ndugu wakipatana na furahi daima, ndugu wakipatana na furahi karima. Maneno ya Mtume, ndugu washikamane, ndugu wakipatana na furahi karima. Mkigombana samahani kuombana, ndugu wakipatana na furahi karima. Mkigombana samahani kuombana, wakipatana na furahi karima. Na mshikamane kwa maneno ya Mtume, ndugu wakipatana na furahi karima, wakipatana na furahi karima. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi. Na leo
Tunamsimamisha Mtume Muhammad.
Kunatosha sana kuwa dua kubwa kwa siku ya leo kumtaja Mtume Muhammad. Na Mtume siku zote ukimtaja kinafiki, bana, utapata laana. Lakini ukimtaja kwa dhati, kwa sababu unaambiwa kumpenda Mtume ni kufuata yale ambayo yeye aliyafanya, jinsi gani aliishi. Mtume alidumisha amani, alikuwa akiambia watu wapendane, washikamane. Mtume hakuwa ni mwenye kuwagombanisha watu, kuwaambia watu wasielewane, hakufanya hivyo. Na Mtume hakufanya haya ambayo sisi watu wa sasa twafanya. Waislamu leo inshallah tujitahidi walau tusome mlango wa kwanza na wanne, dua yenye kuendelea pale kama kawaida, na ninaomba kesho muongezeke kama mlivyoongezeka leo, tuseme inshallah. Ndio ujue shekhe hapa kuna neno kalizungumza. Siku zote ukiona wafanya jambo alafu watu bado wanalipenda, wanalifurahia, yani wanalisikiliza, ujue wamelipenda. Huyu kidume mimi sijamjua kama yuko vizuri namna hii. Mwenyezi Mungu amzidishie kwanza. Yaani hiki alicho nacho katika mji wakipatikanika watu kama hawa 10 tu, Allah anatia nuru na tutapatikana, tuseme inshallah. Lakini salamu ninazowapa mimi ndiyo nitakayefunga midomo ya wanafiki wote katika mji huu, tuseme inshallah. Yaani mpaka nitakapoondoka unafiki utaisha katika mji huu, tuseme inshallah. Na tutajua mchele na chue ziko wapi, tutajua na mustakabali utapatikana, tuseme inshallah. Lakini jambo la pili, kuna zile dawa za jana. Wale ambao wanadai dawa zao kwa muda huu haraka haraka waende pale katika gari wachukue dawa zao, alafu warudi, tuingie katika zoezi letu la kusoma maulidi walau kwa ufupi inshallah, tupate fadhaila, tupate nuru. Alhamdulillah, jana namshukuru Mwenyezi Mungu na Darweshi tulikwenda kutembelea kaburi la shekhe mkubwa kabisa, Shekhe Sharif Mahmud, Mwenyezi Mungu amridhie na Abrahamu kualiko. Tumekwenda pale, moja ya maajabu niliyoona pale, kwanza wakati naingia nilijikuta mdomo wangu kutanuka unakuwa mzito. Haya ninayosema ulizeni niliyokwenda nao waliyashuhudia haya. Lakini tukio la pili lililotokea pale vile vile pia nikawa natamani niseme maneno mengi, lakini nilichokuwa naambiwa ama kitu kilichokuwa kinanisukuma, nikaambiwa mindhali umehudhuria hapa kumdhuru huyu bwana mkubwa, basi wenyeji wa mji wote wamekupokea kwa moyo huu.
Kamanda.
Tumsalie Mtume Muhammad. Na leo majawabu nimeyapata, jopo zima la maulama wamehudhuria, tena wananiambia piga kazi, tia vitu, mnafiki mnafiki, yani mnafiki sio apigwe, aondoke. Akipigwa sasa tutampeleka hospitali, aondoke. Mwenyezi Mungu aujalie mji huu aende sak, autie nuru na baraka. Na kama hujapata dawa pia kachukua haraka haraka ile dawa ya jana. Lakini pia vile vile Waislamu, mimi naomba niwaambieni kitu kimoja. Mufti wetu mkuu wa Tanzania sasa hivi ameanzisha system, asema yeye kama kuna jambo lolote una ushauri, kulishauri Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuanzia ngazi kubwa ya taifa sijui mpaka mkoa mpaka huku tulipo, amesema nafasi ziko wazi kwenda kutoa ushauri, sio kwenda kutia maneno ya fitna, kutoa ushauri kwamba tufanye hili na lile na lile na lile ili tuweze kufanya mambo yazidi kwenda mambele na yazidi kuwa mazuri. Ameweka nafasi ya wazi kabisa, na mimi nimeyashuhudia haya, naamini yule mufti kazi anaifanya, kwa sababu nikikumbuka BAKWATA ile iliyopitaga, hii kweli BAKWATA mpya. Mashaka zangu, najua vidongo vile vivumbavumba wanapuliza, lakini nyie mdhikirini Allah na Mtume Muhammadi. Min dhali mmehifadhi maneno ya Mungu na